Watu wakienda maandamano wanaharibu mali ya watu, hiyo ni kitu ambayo hairuhusiwi na kitu ambayo haifai. Mimi mwenyewe nilienda town nikaona vile mali ya watu iliharibika. Ni kitu ambayo ni ya kustaajabisha sana, kwa sababu wewe ukifunga duka yako umeenda nyumbani, unatarajia ya kwamba kesho urudi ufungue kazi yako, na ukirudi unaenda pale unapata mali yako iliharibiwa. Na niliona Bwana Gachagua aki put blame on William Ruto, ni ya kwamba William Ruto ndiye alipanga wale magoons ambao walienda kuvunja duka. Hii ni kitu ambayo ni very serious and sensitive. Haifai kuwekwa siasa ndani, haifai kuwekwa siasa ndani ya kwamba ni yule ndiye alifanya hiyo maneno. Gachagua ako na mdomo ya kugawanya watu. Hayo matumishi ambayo alitoa haifai kwa kabisa, kwa sababu rais ni a symbol of national unity, na sidhani kama rais anaweza fanya kitu kama hiyo. Gachagua want to challenge him kama ako na evidence ya kutosha ya kuonyesha ya kwamba William Ruto ndiye alipanga magoons ya kufanya ile kazi, atuonyeshe ya kwamba William Ruto ndiye alifanya hiyo kazi, kwa sababu Gachagua sisi tunamjua na tabia yake. Yeye alipanga watu wakaenda wakaiba kondoo ya Uhuru Kenyatta. Itakuwa ngumu aje yeye kuenda kupanga watu kuenda kuiba maduka alafu aseme huyo ni William Ruto ndiye alikuwa anapanga watu. Kwa hivyo sisi hatuwezi tukakubali matamshi kama hayo. Matamshi kama hayo inagawanya watu. Mimi nataka kuhimiza Gachagua na timu yake wapige siasa yao mzuri, waelezee wananchi ile kitu ambao watafanyia wananchi, waambie wananchi ya sera zao, waambie wananchi ajenda yao, na baada ya hiyo wakuje 2022, 2027 kwa debe, na kiwa watasawishi wananchi sawasawa, wataweza kupigiwa kura na wataweza kupewa mamlaka ya kuongoza hii nchi. Sio mambo ya kurusha cheche ya maneno hapa na pale ya kusema ya kwamba huyu ndiye alifanya hiyo, huyu ndiye alifanya hiyo. Sisi tunakubali maandamano ifanywe, lakini maandamano ikigeuzwa kuwa ya kuibia watu, hii hatuwezi kubali, kwa sababu nchi iwezi ikajengwa na kurushia watu cheche ya maneno. Nchi iwezi ikajengwa na kurushiana mawe. Hizi nchi iwezi ikajengwa na watu kugawanyika katika mrengo hii na katika mrengo hii. Na nataka kusema hivi, sisi kama Wakenya tunataka kukubali ya kwamba Kenya is a tribal country and each and every tribe iko na chama yake na iko na mkubwa yao ambaye anasema sisi kama jamii hii ndio miendo tunachukua. Na sisi kama watu wa Jaluo, sisi chama yetu ni ODM na ODM ni chama ya kitaifa, iko Western, iko Central, iko Mombasa, iko kila mahali. Na sisi kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akisema tunaenda pande hii, hiyo ndio tunaenda. Hatuwezi tukafuata wengine na hatujui ni faida gani tutapata pande hiyo. Na kiwa Raila amesema tukae hapa tutulie, hii mvua ambayo inanyesha kidogo tupande nayo, ile mavuno tutapata na baada ya kupanda 2027 ndio tupige hesabu ingine. Mimi naona wengine wakisema badala ya kupigia Ruto heri wapigie umbwa. Hiyo ni kitu ambayo haiwezi ikasaidia, kwa sababu tunataka kupigia yule mtu ambaye atatutoa kwa hii shida yenye tuko. Na ikiwa wewe unasema yule mtu ambaye atasimama hata kama hana maono apigiwe kura, hiyo wewe unapotosha Wakenya. Tuseme ya kwamba yule ambaye atakuwa na maono mzuri akuja asawishi Wakenya, huyu ndio Wakenya wanaweza kumpigia kura. Lakini ukisema ya kwamba kila mtu ambaye atasimama na William Ruto awe ni umbwa awe ni kondoo aweze kupigiwa kura, hiyo unapotosha Wakenya. Hiyo ni siasa ambayo haiwezi ikasaidia Kenya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, sisi watu wa kutoka mrengo wa Nyanza, kwa sababu tumeona William Ruto ameweza kutupea waziri fulani fulani, wacha tutulie, tukule kwa hii serikali yake. Ikifika 2027 kama tutabadili msimamo yetu, hapo ndio tutaangalia tutaingia mrengo gani ile ambayo itatupea maendeleo. Na kama hatujapata hiyo mrengo ambayo tunaweza enda, wacha tukae hapa. Wale ambao wanaenda kwa maandamano kuharibu mali ya watu waende, lakini mimi nataka kuambia serikali pia isitumie nguvu nyingi zaidi kucombat wale waandamanaji. Wawe watulivu wakati wanadili na waandamanaji, la sivyo hii Kenya watakuja kuua kila mtu na hakuna yule mtu ambaye watakuja kuongoza. Wale viongozi ambao wana incite pia maGen Z waende maandamano, au viongozi pia wanadanganya maGen Z. Kama wewe umechaguliwa kuwa mbunge, Wewe kazi yako ni kuenda kutetea mwananchi pale parliament. Wewe kazi yako kuu sio kulead wananchi waende maandamano, na wewe saa zile unaenda maandamano uko na gari ambayo iko na bulletproof, wewe uko na security. Huyu mwananchi hana security. Security yake ni mwili yake na ile mawe ambayo amebeba, na hiyo mawe pia akirushia polisi, polisi pia anamrushia bunduki. Kwa hivyo wewe kama ni kiongozi, wewe uko na polisi anakulinda, uko na gari yako ni bulletproof, wewe una lead maandamano, wewe unapotesha wananchi. Wewe enda parliament, leta bill ile ile itasaidia mwananchi, enda parliament pale. Kama Ruto unaona Ruto ni mbaya, bring the impeachment motion against William Ruto na aende nyumbani. Those are the processes in which the president can be removed from office. But there is no provision that says that the president can be removed from office through maandamano. Maandamano is only way that wananchi can express their disappointment to the government. After they have expressed their disappointment, then the government, a listening government, is able to listen to what they are saying and they are able to make changes where possible. Ya mwisho, Mheshimiwa Oscar Sudi,